Tunafahamu mchezo huu una maswali mengi, una mahitaji mengi kutoka kwa wadau, waandishi, mashabiki, wanachama, na ndio maana tukasema basi tukutane kwa pamoja hapa tuweze kuelezana mawili matatu kuelekea mchezo huo, ili watu wote tukae kwenye mstari mmoja kuelekea tarehe 5 ya mwezi wa 11. Kwa fupi ni kwamba mchezo wetu dhidi ya Yanga raundi ya 7 ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utachezwa siku ya tarehe 5, siku ya Jumapili. Mechi itaanza majira ya saa 11 kamili jioni na mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni mechi kubwa sana kwa upande wetu Simba Sports Club. Ni mechi kubwa kwa upande wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuheshimisha mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ndiyo kilele cha mafanikio ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuonesha ubora halisi wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ushindi wake unaacha tabasamu la kudumu miongoni mwa mashabiki wa timu husika, na vile vile kupoteza kwake kunaacha majonzi yasiyofutika mioni mwa mashabiki wa timu husika. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tumeitolea macho kweli kweli. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tunaihitaji kweli kweli. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana kwa namna yeyote ile tuhakikisha kwamba tunaendeleza ubabe dhidi ya wapinzani wetu. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu msimu huu. Ukiangalia mwenendo wa ligi mpaka hivi sasa tumeshafanya vizuri kwa 100%. Sasa ili tujiridhishe na tuthibitishe kwamba msimu huu tumedhamiria kufanya mazuri, ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Ukitazama ligi ya msimu huu, tumeigawanya ligi katika kota 6 na kila kota inachukua mechi 5. Mechi 5 za kwanza, kwa maana mechi ya kwanza mpaka ya raundi ya 5 tumefanya vizuri, tumeshinda mechi zote, tumechukua alama 15. Na sasa tumeingia kwenye kota ya pili ambayo na yenyewe vile vile na mechi 5. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba katika kota ya pili hii ambayo tumeianza, tumeanza na mechi ngumu kweli kweli. Yaani ndani ya kota hii ya pili yenye mechi 5, ndani yake kuna mtu na mtu wake. Yaani mechi ya 6 ilikuwa na Ihefu, mechi inayokwenda ya 7 ni mtu wake na Ihefu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani hii kota ya pili ina ugumu ndani yake. Lakini dhamira yetu Simba Sports Club ndani ya kota hii ya pili nayo tufanye vizuri vile vile, kwa maana ya kushinda mechi zote 5, tuchukue alama 15, tujumlishe na zile 15, tuwe na alama 30. Na msimu huu tumedhamiria makubwa kuhakikisha kwamba ubingwa wa ligi kuu tunaochukua mapema sana asubuhi kabla watu hawajaamka. Na ili uweze kuchukua huo ubingwa ni lazima umfunge mpinzani wako wa karibu. Tunamshukuru Ihefu ametusaidia hii kazi, Mwenyezi Mungu amweke sana, ametupunguzia spidi mtu. Hasa kazi iliyobaki ni sisi wenyewe Simba Sports Club kwenda kumfunga mpinzani wetu wa karibu, tutengeneze gepo. Azam tayari ameshajitoa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Ukitazama gap la point ni pointi 8. Atafanyaje? Hawezi kutufikia tena Simba Sports Club. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa kwa Azam FC, anapigania tu kusalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu ujao. Mwendo ameshaumaliza. Mpinzani ambaye tumebaki naye hapa ni Yanga, na ili na yeye tumkate ngebe mapema ni lazima tarehe 5 ya mwezi wa 11 tumalizane naye mapema, tutengeneze gap la alama 6. Baada hapo Simba tuanze kula mema ya nchi tukisubiri kukabidhiwa ubingwa wetu. Kwa hiyo mechi hii ya tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni mechi ambayo Simba Sports Club tumedhamiria ubaya kweli kweli. Ni mechi ambayo Simba Sports Club tunaitaka kweli kweli. Kuanzia kwa mashabiki wanaitaka hasa hii mechi, Wachezaji wanaitaka sana hii mechi, benchi la ufundi ndio usiseme, huku viongozi ndo hatulali. Yaani baada ya kumaliza kumnyoa Ihefu tu tukaanza mipango na maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo huu, na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tuweze kujiwekea uhakika wa dhamira ambayo tumejiwekea ya kuchukua alama 15 katika mechi tano zinazofuatia. Ni mechi ambayo sisi kama Simba Sports Club tumewekeza nguvu zetu zote mithili ya kwamba ndiyo mechi yetu ya mwisho, kwa sababu hii mechi ukipoteza, kumbukumbu yake ya kupoteza inabaki milele na milele. Ukipata ushindi, ushindi wake unabaki milele na milele. Yaani hii leo napozungumza nanyi, kuna watu wakitingishika wanakumbuka ya kwamba wamekalia bomba mbili za Kibu Dennis na Inonga, inawauma. Wakitingishika wanakumbuka balaa kubwa ambalo liliwafanya pale pale Tanga. Kwa hiyo haiwezi kuisha hii, na wakitingishika zaidi wanakumbukaga zile tano. Kwa hiyo kumbukumbu ya kufungwa kwenye hii mechi huwa inabaki kwa vizazi na vizazi, na kinyume chake ni hivyo hivyo, ushindi wake huo unabaki mioyoni mwa mashabiki vizazi na vizazi. Na sisi tumewekeza zaidi kwenye kuwafurahisha mashabiki wetu. Tarehe 5 ya mwezi wa 11 tunakwenda kuwafurahisha mashabiki wetu, tunakwenda kuwafanya mashabiki wetu wajisikie amani na furaha, kwa sababu anayeshinda siku hiyo ndio anatawala nchi mpaka mechi inayokuja. Kama ambavyo hivi sasa tunatawala nchi baada ya kumpiga mtu back to back mara mbili hapo, tunataka tena kuendeleza ubabe. Na kwa muda mrefu Simba Sports Club tumekuwa na utawala kwenye ligi. Ushindi wa mpinzani wetu kwenye ligi imekuwa ni sare, lakini mara kadhaa tumekuwa tukimpelekea pumzi ya moto, na biidhnillah tarehe 5 ya mwezi wa 11, ndugu zangu ni karibuni sana, twende tukampelekee mtu pumzi nzito, pumzi ya moto. Kuelekea katika mchezo huu, yapo mambo kadhaa tungependa kuwaambia hasa mashabiki wetu. Kikubwa ni ustaarabu pamoja na uungwana kwenye kuelekea mchezo wenyewe, kwenye mchezo wenyewe na baada ya mchezo wenyewe. Nipende kuwasisitiza hasa mashabiki wa Simba, kama ambavyo tunajinasibu kwamba sisi ni watu wakubwa na mkubwa hawezi kugombana na mtoto na mkubwa hawezi kufanya mambo ya kitoto, kama ambavyo tunajinasibu ya kwamba sisi ni watu wastaarabu, basi siku ya mchezo husika tunao wajibu mkubwa wa kuonesha ustaarabu wa hali ya juu sana. Tunao wajibu mkubwa wa kudumisha amani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sisi mashabiki wa Simba tunapaswa kuwa mfano kwa mashabiki wote Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na dabi yetu ama mechi yetu hii imekuwa na hadhi kubwa sana, imekuwa na heshima kubwa sana. Basi tufanye tunaloweza kuhakikisha kwamba heshima hii haifutiki na ubora wa dabi yetu kwa maana nje ya uwanja vile vile haupotezi ubora wake. Hii leo Al Ahly na Zamalek wana struggle kweli kweli. Dabi yao ilikuwa namba 1 barani Afrika, lakini siku zinavyozidi kwenda inazidi kuporomoka thamani kwa sababu ya ukosefu wa mashabiki. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba Sports Club na hata mashabiki wa wapinzani wetu tuzingatie zaidi misingi yetu ya uungwana, misingi yetu ya utu na misingi yetu ya kistaarabu katika mchezo husika. Na hapa tunapozungumzia ustaarabu, sio tu ustaarabu wa kuzuia kupigana, lakini hata ustaarabu wa kujizuia kumkera mwenzio. Utani upo, kuzodoana kupo, lakini kusizidi mipaka. Uhuru wa mtu unaisha unapoanza uhuru wa mwenzio. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunashangilia, tunataniana kistaarabu ili isitokee mtu akasirika na kupelekea kuanza kuvaana maungoni na kusababisha vurugu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga vile vile tuzingatie misingi yetu ya Kitanzania ambayo ni utu, ambayo ni ustaarabu pamoja na upendo. Twendeni tukashindane kiwanjani, mwenye timu bora Ndiyo ambayo ataibuka na ushindi katika siku hiyo, na pasina shaka Simba Sports Club tunakwenda kutakata siku hiyo. Lakini lazima tuelezane ukweli, mashabiki wenzangu wa Simba, hii ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza siku ya tarehe 5. Katika mechi 6 za ligi kuu ambazo tumecheza, zipo mechi ngumu ambazo tumecheza, tena ngumu hasa hasa, lakini mechi ya tarehe 5 ndiyo ngumu kuliko zote, na ugumu unatokana na historia ya timu zote mbili. Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu dhidi ya wao ni mechi ngumu hasa hasa, ni mechi ngumu kweli kweli, ni kipimo cha mpira wa Tanzania, mechi ya kipimo cha mpira wa nchi husika kwa namna.